Things Fall Apart ni riwaya iliyoandikwa na Mnigeria ajulikanaye kwa jina la Chinua Achebe, yenye masimulizi yanayoelezea visa mbalimbali vya kabla na baada ya kuingia kwa ukoloni barani Afrika. Kwa ufupi, mtunzi wa kitabu hicho anaelezea namna mila, desturi na tamaduni za Waafrika zilivyoparaganyika baada ya kuja kwa ukoloni. Wakati maisha ya Waafrika yakivurugika baada ya kukubali utamaduni mpya kutoka kwa wakoloni, kwa mjibu wa mtunzi wa kitabu hicho, ujio wa mabasi yaendayo haraka kwa jina maarufu mwendokasi imekuwa ni tofauti kwa madereva na makondakta wa daladala wa Mbagala, kama wanavyoeleza walipoongea na DART TV.
Mabasi ya mwendokasi yakija, sitishii kunyang'anywa kwa ajira kwa sababu zipo njia nyingi za kupeleka magari au za kufanya kazi. Kwa mjini wito waufurahie tu kwa sababu itakuwa kidogo yani shughuli. Kwa mfano ukienda Kariakoo unaenda kwa haraka na kurudi, yani itakuwa kwanza foleni hamna. Kwa hiyo waufurahie tu, waupokee tu kwa moyo mmoja basi.
Mradi wa mwendokasi unakuja Mbagala, nimeuchukulia yani ni vizuri kuja Mbagala kutokana na hali halisi ya Mbagala hapa sasa hivi ilivyokuwa tofauti na zamani. Sababu sasa hivi Mbagala ujue imekuwa imetanuka, imekuwa ni yani mji mkubwa yani, kwa hiyo ni watu ni wengi. Umeona? Kwa maana yani hata usafiri yani unakuwa ni wa shida. Umeona? Barabarani asilimia usa magari mengi yanakuwa foleni kutokana na kila mtu na yeye ana chombo chake pengine, kwa hiyo barabara imekuwa ni finyu. Kwa hiyo huu mradi wa mwendokasi utasaidia kutuondolea foleni na watu kufika makazini kwa muda mwafaka. Siwezi kupoteza ajira kwa sababu kwanza na kitendea kazi, yani na ujuzi wangu ambao hata kama mwendokasi ukija mimi huwezi kunipotezea ajira. Naweza nikapata kazi kwenda kuendesha mwendokasi, la hasha nikikosa basi nitakuwa naendesha tu magari yangu yale yale ya mkoa.
Kwa mfumo huu uliokuwepo hautuumizi, kwa sababu tutawatoa huko tunakowatoa Vikindu, Kisemvule, tutaleta hapa, sisi tutaendelea na shughuli zetu, na kama itatokea hiyo nafasi ya kupata kazi kwa mwendokasi basi tutaipokea na tutakwenda, na kama hakuna sisi tutaendelea na shughuli zetu za kawaida.
Nikiongea na meneja uhusiano wa wakala mabasi yaendayo haraka DART katika kituo cha Ubungo akikagua utoaji wa huduma kwa abiria, meneja uhusiano huyo aliwatoa hofu madereva wa daladala za Mbagala akisema kwamba ajira zitakuwepo pindi mradi huo utakapokamilika na kuanza kutoa huduma.
Ujenzi wa awamu ya pili ambao uko katika sehemu ya Mbagala unahusisha hasa aina mbili za ujenzi huo. Aina ya kwanza ni ujenzi wa barabara ambao pia unahusisha vituo vidogo vidogo vilivyoko kwenye barabara kuu. Aina ya pili ni ujenzi wa majengo, yani depot, vituo vikuu na vituo mrisho. Kukamilika kwa mradi huu Mbagala kutaleta fursa nyingi za ajira, ikiwemo ajira za madereva ambao pia kundi la madereva ambao watafaidika pia ni hao madereva wa daladala ambao wako wanafanya kazi sehemu za Mbagala. Kwa hiyo wanaposikia mradi huu wa DART awamu ya pili ulioko sehemu ya Mbagala, wajue kwamba watapata fursa za ajira zaidi na wasiwe na wasiwasi.
Mbali na kauli hiyo ya matumaini ya kupata ajira katika mradi huo wa awamu ya pili inayoanzia gerezani Kariakoo mpaka Mbagala rangi tatu, madereva na makondakta hao wamewasihi pia madereva wengine kutoendesha katika barabara ya mabasi yaendayo haraka, kwani barabara hiyo ni maalumu kwa mabasi hayo.
Na washauri yani wasipite kwenye ile njia kwa sababu ile njia imewekwa kwa sababu ya mwendokasi tu. Ili kuepusha pia kama ni ajali za hapa na pale.
Wale watakuwa wamekutumia makosa kwa sababu hairuhusiwi kupita mule wewe. Hatujaruhusiwa kupita mule kwenye daladala. Kama inapaswa watachukuliwa adhabu au tuchukuliwe adhabu kwa sababu njia zetu zile zipo za kupita.
Awamu ya pili ya mradi wa DART ni miongoni mwa awamu sita zinazotekelezwa katika jiji la Dar es Salaam, ambapo inakadiriwa ajira 920 za madereva zitapatikana pindi huduma hiyo itakapoanza kutolewa kuanzia eneo la gerezani Kariakoo hadi Mbagala rangi tatu.
Aliyekuletea habari hii ni mimi Martha Komba wa DART TV.